Na J Mburu hapa ana maongezi mazuri sana, maanake dakika ni ngapi? Dakika ni 18 zimesalia zitimu mwendo wa saa 6. Ikifika saa 6 kamili tunapata muktasari wa habari, alafu tuingie katika awamu ya tatu ambapo ni makala kutoka China. Karibu tena mtaalam J Mburu, unafurahisha watu sana.
Asante.
Unasema eti maji yanaweza kusiagwa.
Yaani nimeona mtu akiwa ameanika maji aipeleke ikasiagwe.
Itoe nini sasa? Maanake mahindi yakipelekwa kusiagwa yanatoa unga.
Sasa unajua huyu kuanika alikuwa anataka kuona itaenda kutoa nini.
Nini?
Kupeleka pale anaambiwa ni maji iliyosiagika. Kwa hivyo nimeona mengi.
Yaani kuona mengi hayo sasa.
Yes.
Yes, sasa na pia vijana wa siku hizi wako na mambo mengi sana.
Ndio.
MTAALAM J Mburu, nataka kwa dakika moja uongee na huyu kijana ambaye anakusikiliza, kama labda amemaliza shule ama hata bado yuko shuleni, utamwambiaje? Maanake wanataka kuwa encouraged.
Kitu ya kwanza niwaambie wasikize watu wale ambaye wanafuja watu moyo.
Yes.
Sijui kama umeona watu wengine, mtu akijenga, mtu anakuja kusimama hapo hivi akiwa ameweka mkono kwa mfuko na pesa ni yako na uwanja ni yako, anakuja na kwambia hii na hii nyumba ukijenga hivi, hii dirisha augiweka hivi, ugiweka hivi, hii mlango
Na hivi ana act kama foreman.
hii mlango ugiweka hivi, ugiweka hivi. Hapa umejengea ni barabarani sana ama ni ndani sana, ungiletaleta kwa barabara.
Hey, sana Ni ukweli kabisa.
Yaani kukufuja moyo.
Nyapara, wanaitwa manyapara.
Unaona? Anakufuja moyo. Sasa hawa nao vijana ni wengi sana wamewafuja moyo.
Moyo.
Mtu anaenda kuanza kabiashara kidogo tu ya matunda.
Kweli.
Nasikia mwingine namwambia haugianzia hii biashara, ugianzia hii.
Hivyo hai. Hii.
Na yenye namwambia si ati anampa pesa.
Na sio tu kwamba pia ana biashara hata hajui chochote.
Ajui. Mwingine unakuta anamwambia mimi nataka nianzie biashara ya kusugusa mayai.
Mayai.
Namwambia nani atakula mayai?
Mayai. Ai jamani.
Kwa nini usianzie bikasi ya kuuza mahindi? Unaona? Yaani anamfuja moyo.
Yaani bora tu yani aende kinyume na yale matokeo yako.
Yes, sababu hataki ufanikiwe.
Ikiwa yes napata.
Unaona? Hataki ufanikiwe.
Nikiwe
Sasa mimi nitaambia waache wafuge masikio.
Kweli.
Chenye mtu anataka kufanya aanzie.
Yes. Na pia wewe kusema ule kweli J Mburu, ukiamua kufanya kitu fanya.
Na afuge mdomo.
Ufunge mdomo na ufunge masikio.
Sababu kama kuna kitu ingine inafuja watu ni mdomo.
Ni mdomo. Kwanza kuambia ambia watu.
Sababu nikitaka kufanya kitu nakuja na kwambia Cynthia, mimi nimeona ninunue kagari na ile gari nataka, huyo anakwambia he, yani umetafuta gari umeona ni hiyo tu, kwa nini usinunue gari kama fulani?
Sasa Unaona?
Na yeye hana, kwa sababu anataka ukufuja moyo na kukuonyesha wewe hakuna kitu unafanya.
Hana Moyo Very true.
Sasa ni vizuri watu wajue, mtu asikize huyo rafiki yake.
Kabisa kabisa.
Kama hiyo biashara wewe mwenyewe umekaa chini na wewe mwenyewe na ukafikiria ufanye hivi, usirudi nyuma.
Chini. Fanya. Fanya. Mimi wanasema J Mburu ukipostpone hautawaifanya.
Yes. Unajua kujaribu ndiye kufanikiwa.
Yes. Kweli.
Usipojaribu huwezi fanikiwa.
Au utafanikiwa kabisa.
Yes, mtu ajaribu ili afanikiwe na mtu asiogope.
Wafanikiwe hata kama utaanguka.
Na ukiona Kibera kumeleta shida, nenda kule Nyandarua.
Shida. Kweli kweli.
Ukiona Nyandarua kumeleta shida, nenda Meru.
Shida.
Yes, Mungu ametuwekea hii Kenya ni yetu.
Kabisa.
Yes.
Na ambapo yani mahali popote unaweza kufanikiwa anyway.
Unaweza fanikiwa. Si lazima ufanikiwe hapo kwa familia yenu.
Hapa kabisa kabisa.
Si lazima ufanikiwe hapo kwa hao watu ambaye wamejua vile umelelewa na shida zenu vile umelelewa.
Umeelewa? Kweli kweli.
Nenda sehemu hiyo ingine yenye, yes, nenda hiyo ingine uone utaendesha gari yako, ujenge nyumba yako, uwe na mapesa yako, ulipe madeni za watu, kwa sababu umeondokea hawa wenye wivu.
Nenda mahali ambapo watu hawakujui. Naam. Kabisa. Yako. Yako.
Enda kwa hao wengine.
Kwa kabisa.
Yes.
Wazo zuri sana. Mwanzo anapenda ile ya kwamba kitu chochote, idea yoyote ikikujia katika akili yako, fanya tafadhali.
Yes, ifanye.
Fanya.
Unaona mimi Cynthia, kulingana vile mimi Mungu ametuma nifanikiwe, ni kwa sababu mimi kitu ya kwanza siambiagi marafiki.
Nikiwe. Ya kwamba eti nimepanga kufanya jambo fulani.
Mimi wanaonanga, wanakuuliza, kwani ulianza hii?
Kama ushafanya. Unaona? Yaani wanashtukia ushaanza.
Kuna siku moja mimi niliweka kahoteli.
Nice.